Napenda sana Biblia vile inavyomtaja mwanadamu kama kitu cha thamani sana, kama kitu chenye uheri mkubwa sana, kwa sababu mwanadamu usipojithamini hakuna mtu ambaye anaweza kukuthamini wewe, na uthamani wako unatokana na kile unachokifanya.
Amen. Amen. Mm. Ni kweli. Amen.
Ikiwa unafanya upuuzi, basi thamani yako itakuwa ni ya kipuuzi.
Mm. Amen.
Unaweza ukawa maarufu lakini ni mpuuzi.
Ni kweli.
Unaweza ukawa na watu wengi wanakushangilia, wanakushabikia, lakini mambo yako yote yakawa ni ya kijinga.
Ni kweli mama.
Sasa kuna kauli moja kaa inazungumza hivi, ati kweli Mbarikiwa ateswe, labda afungwe, auawe, alafu atokee mtu mwanaume aje aseme, Salome nakupenda, nataka nikuoe.
Aje? Mm. Sawa. Mm. Mhm. Sawa. Oh.
Wewe unafikiri nitafikirije huyo?
Maanake yani awe badala ya baba.
Yeah.
Yaani yeye ndo awe baba yetu sasa.
Yani si baba, baba si ina maana atakuwa labda amefungwa au ameuawa.
Ndiyo. Sawa.
Alafu anatokea mtu anasemaje, nataka Salome, nataka nikuoe kwa sababu naona mume wako sio faraja nzuri, alikuwa sio faraja ya kutosha.
Mm. Akuoe wewe. Mhm.
Mimi nitakupa faraja nzuri, utafurahia maisha, sio utafanyaje hivi. Wewe unafikiri wewe unafikiri huyo mtu naweza nikamtazamaje?
Yaani akuoe wewe yani. Aha. Sijajua.
Kwa sababu unajua hawa watu wanajua kabisa kwamba mimi nampenda Mbarikiwa kwa sababu ya Mbarikiwa jina.
Sijajua. Hapana, hapana mama, hapana.
Nyie watu mimi niwaambie kwamba Mbarikiwa simpendi kwa sababu ya Mbarikiwa.
Amen.
Mbarikiwa nampenda kwa sababu ya ule ukali wake, maneno yake ya kumcha Mungu, sio ukali wa mdomoni tu, bali kajitoa dhabihu kwa Mungu.
Ndiyo. Amina. Mhm. Amen.
Yaani yule mtu ndo nampenda yani.
Mm. Na sio mkali kila muda kwamba unakuta kila muda
Kwanza si
Yaani mkali kwenye upumbavu.
wewe, kwanza wewe hautamani ndoa yetu vile tunavyoishi.
Mama, ndio maana niwahi kusema kwamba ningeolewa yani. Yaani hata nisingeanza kumwomba Mungu nifunulie niishije kwenye ndoa. Huyu mume ni mheshimu, yani ningekopi tu vile mnavyoishi.
Vile vile tu.
Hiyo ndoa ingedumu sana, ingestawi, ingekuwa ya mfano.
Sasa mimi hapa Salome, hivi naweza nikaenda nikaishi na nani?
Mm.
Kwa sababu mimi nje na Mungu.
Hapana mama.
Wewe kuna mtu mwingine unaweza ukatokea hapo kusema hapana, mimi nitakutunza.
Eh.
Yaani nitakwambia, yani nenda kwa Mungu wako UNAETAKA, kaabudu vyovyote vile unavyotaka.
Sawa.
Mimi sikutaki unayenituma.
Mhm.
Wewe ambaye unatangulia unaweza ukajifanya mimi nitakuwa kimbele mbele. Oh, jamani mimi sikutaka kuolewa.
Ndio. Amen.
Yaani sikutaka kuolewa hata siku moja.
Ndio.
Nilikuja kuolewa kwa sababu tu basi Mungu amependa niolewe.
Mm. Amen.
Lakini maisha yangu yote hata wazazi wangu walijua mimi nitakuwa toashi.
Ndio.
Lakini baadaye nikajikuta nimeolewa na nimeolewa na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa.
Amina. Hata bibi anatuambiaga, mama Mwambeta, mama yako yani.
Yeah,
Anatuambiaga anasema yani mimi mtoto nilikuwa namshangaa sana. Alikuwa tofauti na watoto wenzake tangu mdogo.
tofauti na wenzake. Yeah.
Sema sikuwahi kumuona na makundi makundi, sikuwahi kumuona na stori za vijana vijana, sikuwahi kusikia wanasimuliana hiki sijui ikawa na ikawaje na
Mabovu mabovu. Yeah. Alafu atokee mtu aniambie eti Salome, sijui yani nakupenda, yani mimi nataka nikuoe, yani nitakutunza, nitakununulia gari zuri. Mimi sio gari. Thamani yangu mimi sio gari.
Amen. Amina.
Thamani yangu mimi sio gorofa.
Ndiyo.
Thamani yangu mimi sio mabilioni ya fedha.
Amen.
Thamani yangu mimi ni Mungu.
Amina.
Yaani nampenda Mbarikiwa, nampenda mpaka pa mwisho yani.
Na hukumpenda kwa sababu ya pesa. Kwa sababu anavyotusimulia anasema alikuwa na hela nyingi ndio akiwa kijana, lakini kuna wakati ulifika akawa anatafuta huku na kule na kule, akaangukia kwenye mikono ya manabii wakamfilisi.
Hapana. Nilimkuta amefilisika. Tulikuwa tuna tulikuwa tunakula tukawa tunakula nini? Nyanya chungu.
Liombo.
Nyanya chungu liombo linatumwa toka Fukuyu, liombo mboga za magimbi.
Liombo magimbi.
Kwa hiyo kuna nyanya chungu ambazo kuna siku nilikula nyanya chungu hadi kichwa mpaka kichwa kiliniuma.
Naweka na karanga ndo mboga.
Lakini bado nilikuwa nampenda hivyo hivyo kwa sababu
Yaani maana yake ndio ilikuwa mboga, uchumi umeyumba.
hapo ndo ilikuwa mwisho yani. Sio kwamba ndo unasema ni nataka ni wa dada wewe.
Lakini ulimpenda? Ndio.
Nasema nilimpenda.
Ukupenda mali, ukupenda hela, ukupenda umaarufu.
Umaarufu hapana, wala hivyo hapana, ananijua.
Amina. Mhm. Ndio.
Mimi jeuri dada.
Ndio.
Mamangu mzazi ananijua.
Amen.
Mimi naweza nikavaa nguo hii mwaka mzima. Kwa hiyo nina jeuri tu nzuri kabisa, yani sikupendi kwa sababu utakuwa unanibadilishia nguo kila itwapo leo.
Amen.
Hapana.
Mhm.
Mimi napenda wewe mtu una kusudi la Mungu la dhati, sio la kujiigizia kwamba haleluya nina makusudi ya Mungu.
Ndio.
Hakuna siku tazama. Kwanza mimi sina mpango wa kuolewa mume wangu asipokuwepo, asipokufa sina mpango.
Amen.
Na wewe utakaye kuja, uwe waziri, uwe rais mwanaume, uwe sijui nani mbunge, uwe sijui nani mwenye cheo chochote, uje kwangu useme mume wangu asipokuwepo, yani amefariki, alafu wewe uje useme nataka kukuoa.
Asipokuwepo. Mm. Mm. Ndio. Amina. Mm. Mm, mm. Ndio.
Wewe ndo nitakuwa wa kwanza kukutolea klipu kwamba huyu ndiye aliyemuua mume wangu kwa sababu ili anipate mimi.
Ndiyo. Ndiyo, ili anipate.
Kwa sababu wanawake wako wengi tu huko mtaani, sio lazima unipate mimi.
Okay.
Mimi niachie niwe wa Bwana milele.
Jamani. Amina.
Waefeso 5:1.
Inasema?
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Amina.
Yaani kwa harufu ya manukato. Yaani mimi natamani yani niwe nampendezesha Mungu mpaka Mungu anatabasamu yani.
Ndiyo.
Napenda niaishi maisha ambayo mpaka Mungu anatabasamu eti anafurahi na kuwa manukato.
Na iwe hivyo. Ndiyo.
Anasema lakini uasherati usitajwe kwenu.
Amina. Sawa.
Anasema kamwe wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala uchafu wowote usitajwe kwenu.
Amina. Usitajwe kwenu.
Yaani kukaripia sio uchafu, kukuonya sio uchafu, kukusema sio uchafu, kwa sababu hapo tunakuokoa sawa na Ezekieli sura ya 3 nafikiri.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Ukisoma Ezekieli inayokuambia kwamba ukimwona mtu mbaya anafanya ubaya, usipomwambia ile damu nitaitaka mikononi mwako.
Damu yake mwako.
Sasa sisi hatutaki hizo damu zitakwe mikononi mwa watu.
Amina.
Yaani nyie watu, sisi tunataka kuwa harufu ya manukato. Na hususani nimepata mtu wa Mungu hapa ambaye amesema yeye anataka kuwa towashi.
Amen. Amina, amina. Mimi ni wa Bwana milele.
Sio mimi nimemsonga, mimi nimeolewa.
Mama hujawahi kusema, hujawahi kusema.
Mimi nimeolewa, ni mke wa Mbarikiwa.
Amen.
Lakini mwenzangu hapa ni towashi.
Amen.
Mtoto wangu hapa ni towashi.
Amen.
Yeye mwenyewe kajisemea ni towashi, mimi simo.
Ndiyo, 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 kweli mama.
Mimi sifa nakushauri.
Haujawahi kusema.
Mimi sifa nakushauri hata mbele ya watu. Sifa oleo.
Hapana mama, hapana, hapana.
Hai.
Nadhani nasemaga kila muda kwamba mimi nitaka mali, niwe mali ya Bwana, niwe pambo na ua la Bwana tu.
Jamani mimi nimemshauri. Nini? Unaona, mimi nimemshauri hata mbeleni amegoma.
Amina. Na unasemaga kwamba jamani, fikiria mara mbili mbili maamuzi yako, sio kajuta baadaye kusema mama si nini.
Lakini miaka 40 inafika unaanza kusema unaona miaka 40 wokovu umetuchelewesha miaka 40.
Ehe.
Sio.
Ningeachaolewa mimi
Hana.
Amina.
Ila mimi nataka nasemaje?
Ndio.
Yule atakayekuja. Kwa sababu hata alivyofungwa mzee, kuna watu wana kawaida hiyo.
Ndio. Sawa.
Unakuta amefungwa mume, alafu huyo anakuja mwanaume mwingine anaanza kukuangalia kwa jicho la kutamani ili uzini naye.
Jamani.
Mimi nilisema huyo mtu namsubiri kwa hamu nimuone, nione yani anataka azini na mimi, yani mimi hapa Salome Mwampeta, mimi siazini na mwanaume mwingine yoyote.
Hiyo ipo mama. Wewe Salome. Amen. Amen.
Nikwambie.
Ndio.
Yani nenda kapime DNA humu ndani humu nikwambie.
Amen, amen, amen.
Yani nimeolewa nikiwa safi.
Amen.
Na hata mume wangu hata asipokuwepo, akiuawa kwa ajili ya Injili, akifungwa kwa ajili ya Injili, au nikitangulia kufa yoyote, au mimi mwenyewe nisipokuwepo, yeye atajua atakavyoishi.
Ndio. Amina. Au kwa sababu yoyote asiwepo. Ndio.
Ila mimi yeye asipokuwepo, mimi ni wa Bwana milele.
Amina.
Nataka kuwa harufu nzuri, manukato ya Mungu itakayomfanya Mungu afurahi duniani.
Ndio. Amen.
Na asante Mungu atakuwa ameniacha pazuri, kwa sababu hapa nilipo karibia nafikisha miaka 40. Kwa hiyo ni miaka 40 hainitishi, nitakuwa nimeshazeeka, sitakuwa na ujana maji ya moto yani. Sitakuwa nayo tayari.
Ndio.
Yani saizi kichwa mimi kwanza kishakufa.
Amen.
Yani akijui zile tamaa kwamba ni saizi damu imechemka.
Sasa mama, kama uko nazo ukiwa binti, sasa zitatoka wapi?
Sasa mimi yani kichwa changu hiki yani hakina ile nimechemka mpaka nilikwambia, nafikiri wakati mzee yuko ndani, nilikwambia hivi kwamba hivi hao wanaosema eti hawezi kuishi bila wanaume wana matatizo, kwa sababu mbona mimi naishi yani naishi tu vizuri yani hivi wewe unashindwaje?
Ndio. Ndio. Wana mbona?
Kama ni kazi, Mbarikiwa aishatufundisha hana deni. Kama sio ni kupambana, alitufundisha hana deni mzee wa watu.
Ni kweli, ni kweli.
Kamfundisha kila mtu hata aliyekuwa amechoka, hana deni mtu wa watu, kwa kumsimamia sana.
Amen. Na kwa kumsimamia sana. Ndio.
Hivyo hata wanasema oh, mke wa Mbarikiwa ni mzuri, sijui ana nywele nzuri, sijui yukoje.
Kipisi
Yaani wewe ndio eti kipiskali. Yaani mimi nikwambie piskali kwa sababu roho ya Mungu iko ndani yangu, lakini sio piskali kwa sababu ya urembo wa mtaani huko.
iko ndani yako, ni kweli. Vinginevyo hapana, hapana.
Huo mimi sitaki kabisa.
Amen.
Wewe utakayekuja, utakayetanguliza pua yako, nitakutolea clip.
Amen. Hadharani.
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Ndio. Ni kweli.
Na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani. Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu.
Shetani ana majaribu.
Mwa Shetani huyu kumbe ni mtu.
Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani. Wanamtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu. Hawatafuti kule shetani aliko. Kwa hiyo si tuko nasemaje?
Ndio.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Huwa kwa mtu. Ndio.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndio.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndio. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, kikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
Kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Ndiyo. Wa Yesu.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake.
Kwa hiyo ndo maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha.
Ndiyo.
Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu. Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
kwazo shetani, rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Amen. Rudi.
We umwambie mtu saizi shetani eti rudi nyuma shetani, mtu shetani nyi si jambo rahisi kabisa.
Inasikitisha. Ni kweli.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye. Hawamfuati shetani, tunakupiga shetani ha? Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.